Agizo hilo limetolewa na Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto anayeshughulikia maendeleo ya jamii, Mwanaidi Ali Hamisi, baada ya kutembelea majeruhi wa ajali hiyo waliolazwa katika hospitali hiyo na kuelezwa kuwa tangu ajali imetokea mmiliki wa kampuni ya basi lililosababisha ajali hajawahi kufika hospitalini hapo kuwajulia hali majeruhi hao ambao baadhi yao wamekatwa mikono.
Watu wamekatwa mikono, inasikitisha sana. Naelekeza kwamba shirika ambalo limesababisha ajali lile lifuatiliwe kwa haraka sana, na waweze kuwahudumia wale ambao wamepata majeraha yale, maana wanasema hata kuja kuwaona hawajafika. Kwa hivyo nakuagizeni kwamba mwatafute au waliohusika kusababisha ajali ile na watu kukatwa mikono, basi wapate huduma kikamilifu. Na naagiza pia hospitali tusisite kuwapa huduma.
Baadhi ya majeruhi wanaoendelea na matibabu katika hospitali hiyo wamesema kuwa tangu ajali hiyo imetokea ni takribani siku 9 sasa, lakini hawajawahi kutembelewa na mmiliki wa kampuni ambayo basi lake lilisababisha ajali, na kwamba sasa wanaelemewa na gharama za matibabu na kuomba serikali kuwasaidia.
Lalamiko langu, naomba serikali iweze kuliangalia hilo, na hususani sasa hivi sina mkono, na hizo gharama sijui nitazipata wapi sasa ambazo natakiwa kuzilipa hapa hospitalini.
Basi lakini tunajitahidi na tunamshukuru Mungu, bado dawa zinapatikana kwa gharama, lakini tunakoenda naona kwa kweli hali inazidi kuwa mbaya.
Hapa kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Kagera Dr. Msereta Nyakiroto, ambaye pia ni mganga mfawizi wa hospitali ya rufaa ya mkoa, anatoa ufafanuzi kwa naibu waziri huyo kuhusiana na majeruhi hao.
Hakuna utaratibu wa kuwasaidia wagonjwa kama hao ambao wanapata ajali.
Kawaida huwa tunawapa huduma kwanza bila kupata nani mahitaji kulipia, lakini kwa mujibu wa sera ni kwamba hakuna kwamba watasamehewa, ila kama alivyosema, kama wale wenye wa insurance wangekuja mapema tukaingia nao makubaliano, tungeweza kukubaliana alafu tukawatibu wao wakatulipa.
Basi la kampuni ya Fikoshi ambalo hufanya safari zake kutoka mkoani Kagera kwenda mkoani Mwanza lilipata ajali Septemba 5 mwaka huu wakati likitoka mkoani Mwanza na kusababisha vifo vya watu watano na majeruhi zaidi ya 30. Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.